Siku ya 41, imani yapokea. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amesema haya yafuatayo juu yake, na nukuu, sanda inatuonyesha Yesu katika saa yake ya udhaifu sana, na inatukumbusha kwamba wokovu wa ulimwengu mzima umetokana na kifo hicho. Mwisho wa nukuu. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mkurugenzi wa Kwa Uso shule ya sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Ndugu msikilizaji, jana tuliona maonyesho ya adhara ya sanda mwaka 1978 na maana yake tukaielezea. Leo siku ya Jumatatu tutaiweka mada yetu hivi: imani yapokea. Ni mazungumzo ya 41 katika mfululizo wa mazungumzo ya 47 juu ya Sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, na nukuu, kama picha ya sanda ingegunduliwa kwamba ni kitu cha kubuni, huo ungekuwa muujiza. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Profesa Donald Lynn, mfanyakazi wa NASA, National Aeronautics Space Administration Marekani. Sanda inakuja kwetu kama kitu cha kuonwa. Kwa njia ya sanda, yeye yule aliyekufa kwa ajili ya watu anabisha odi kwenye mlango wa mwanasayansi, huku akibeba zawadi inayomfanya mtafiti afurahi, inayomfaa huyo anayechunguza. Sanda ya Torino. Sanda ya Torino ni zawadi inayofaa kwa kizazi chetu kinachopendelea mawasiliano ya picha, filamu na video za kila aina. Mtume Tomaso aliyeweka sharti la kuona na kusadiki aliambiwa na Bwana, wewe kwa kuwa umeona umesadiki, waheri wale wasioona wakaamini. Ni maneno tunayokuta katika Injili ya Yohani sura ya 20 mstari wa 21. Hata hivyo, Bwana mwenyewe alijua kwamba wanafunzi wake ni binadamu kama wengine, inawapendeza kuona. Ndiyo sababu alipompa Tomaso nafasi ya kutia kidole chake ubavuni mwake Yesu ili ahakikishe kwamba ni yeye, hakuwazuia mitume wenzake wasitazame wala kuona. Bila shaka wao pia waliona, walitazama, hata kama hawakuwa wameomba. Kuona kwao hakuwapunguzia imani yao wala upendo wao kwake. Vile vile asimuliavyo mwinjili Luka, siku ile Yesu alipowatokea mitume 11 aliwaruhusu watumie hisia zao wajithibitishie kwamba kweli ni yeye. Alisema haya maneno yafuatayo: mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Ni maneno tunayokuta katika Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 38 hadi mstari wa 39. Mimi nalipenda agizo la Bwana: nishikeni, shikeni muone, nishikeni, shikeni muone, nishikeni, shikeni muone. Kutokana na matukio kama hayo, tunaweza kuelewa kwamba Bwana hapingani na hisia zetu. Macho yetu, masikio yetu na vidole vyetu vinaweza kutusaidia kumjua Yesu, vinaweza kutusaidia kuimarisha imani yetu. Hakuna ubaya katika macho yetu, hakuna ubaya katika masikio yetu, hakuna ubaya katika vidole vyetu, katika habari ya kumtambua na kumkiri Yesu Kristo Bwana wetu. Ni msaada, ni karama, ni vipawa. Kwa hiyo kuitazama sanda hakunipunguzii imani yangu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kutafiti sanda kunatokana na ukosefu wa imani. Kama mimi ni mwanasayansi ninayekaa masaa 24 kila siku katika maabara, huko huko ndani ya maabara ninaweza kukutana na Yesu aliyeteswa na kufa kama vyombo vya maabara vinavyoweza kunisaidia mtu yeyote kuona vizuri zaidi kupitia kwenye picha ya sanda. Hivyo Mpango wa kutunza usafi wa imani yangu kwa kuzuia sayansi isiseme neno lolote juu ya kitu chochote kinachogusa imani yangu huenda ni mpango potofu. Sanda ni dirisha zuri na pana ya kutosha lenye uwezo wa kuingiza mwanga mwingi zaidi katika maisha ya imani ya Mkristo. Sanda inaweza kumvuta hata mtu asiyekuwa na imani katika Yesu na kumleta kwake. Kwa hiyo sanda sio kizuio, sanda sio kikwazo. Sanda ni nyenzo, sanda ni njia, sanda ni msaada, sanda ni zawadi nzuri kwa yeyote aliye tayari kuipokea bila woga kama ilivyo. Basi kwa leo, ndugu msikilizaji, tufungie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Mada yetu kesho tutaiweka hivi: damu muhuri. Tutajaribu kutafsiri maana ya uwepo wa damu kwenye Sanda ya Torino. Na mwisho basi, ndugu msikilizaji, ukitaka kuiona nakala nzuri ya Sanda ya Torino, nafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwauso shule ya sekondari. Basi ndugu msikilizaji, karibu tena, tuendelee kusikiliza vipindi vya Radio Mbiu Sauti ya Faraja, na tuendelee kusikiliza habari za Sanda Takatifu ya Torino, kitu kinacholeta faraja vile vile katika maisha ya imani ya Mkristo na mtu yeyote yule anayetaka kuiangalia sanda katika ukweli wake.